Mimi napendanga vijana kama ninyi. Mambo ya wazee siyawezi.
Ah, sisi ni wale. Sisi ni wale ndio wasee.
Sasa leo unapanga nikupikie nini?
Ah, like leo nataka upike tu kitu kitamu kenye kinaweza nifurahisha.
Najua utaangalia yenye nimeweka fridge, hiyo ndio utakula leo.
Okay, sawa.
Vijana kama nyinyi, tunaona kama hii funguo.
Funguo ya gari.
Hii ni ya gari. Saa ile siendi, unaweza ukaitumia.
Wow. Eh.
Alafu nitakupata njioni.
Okay.
Ya, niko free na wewe kabisa.
Okay, sawa.
Umenipendeza kijana.
Thank you.
Eh.
Hii gari hii gari inafanya.
Ah.
Ah, namna gani?
Hey, niambie.
Eh, nipo bana.
Ai.
Yaani nimetoka town.
Eh.
Yeah.
Eh, na siku hizi uliomoka ama ni?
Eh, unaona bana kitu ndio hii lakini nauza.
Wapi? Kulikuwa na mzee mwingine wa tumbo hapa. Mzee anauzanga mahindi.
Anauza mahindi na
Anauzanga mahindi, alikuwa anataka gari. Na yule jamaa yetu alienda kule, rafiki yetu ile.
huyu
Ile ulisikia ile ya sugar mama yule.
oh, aka kijana kanaendana na wamama.
Huyo.
Wewe huyu mtoto amelaaniwa, amechanganyikiwa.
Eh.
Kuna wasaenda acha na wa mama wa shosho.
Eh? Na leo siku hizi vijana wako nyuma sana.
Wako nyuma sana bana. Sijui ni mbona wanaenda na wazee hivyo, wamama wazee hivyo.
Wasichana.
Lakini unaona bana, kama juzi alipost.
Eh.
Juzi alikuwa amepost.
Huyo kumama.
Eh, alikuwa amepost kile kimama.
Huyo
Ah, nafikiri nakudanganya. Ni nini? Si ndio huyo? Ah, kama kama kile mkimima kimi.
huyu kijana, eh?
Oh, na wanacheza.
Ah, wagwan, wagwan, wagwan.
Yaje?
Watu wangu.
Ah.
Kwa Facebook hapa kidogo.
Kwani hivi ndio huwa mnaongea mimi
Kwani
Wacha
kama siko?
kwani mwacha vile sugar mami yako leo?
nikwambie ukweli. Huyo mama,
Huyo mama yako leo umemwacha.
Ni nini? Watu wasichana wa siku hizi wamekataa, lazima tuende na eh?
huyo mami yako. Lakini wacha nikwambie, wewe ni kijana mdogo.
Sana.
Kwanza uko na miaka ngapi?
Sana.
Huyo mama
Si umesema mimi ni mdogo, mdogo anakuwa na miaka ngapi?
Sana. Yaani mpaka kuna posti kumama kwa Facebook.
Eh, huyo mama aki
Hakuna wewe ni rafiki wa kutembea naye.
huyo alipewa madawa.
Ah, acha.
ile kwanza chakula yenye anapika peke yake. Eh?
Chakula nimekula kwa mama. Chakula na
Unaona ameanza kunini, unaona
Love ni love, eh?
alafu gani?
ameanza kujikunja kama huyo mama.
Unapata mzee mama mwenye mzee yake alikufa kitambo ameacha mali ndio unaenda kueleka kwake.
Kwa hiyo sasa wewe umerudi kwa mama marehemu wanaona.
Marehemu.
Nyinyi na nyinyi mnakuanga aje? Mwoshene tu kama wa mama wenyewe wenye unasema mimi
Kwa hiyo umempenda? Umempenda?
Kwa hivyo
nampenda na hakuna mahali mtanipeleka.
huyu anaweza tuangusha. Huyu anaweza tuangusha.
Sawa, wewe bana fanya hivi hii gari.
Nyinyi mkae hapo na mkishinda kuongea ongea watu.
Acha, unabeba kwa mama.
Wewe mama nini?
Wewe ni mtu wa mama wazee.
Tumia.
Ah,
Eh, kwenda.
Wewe nitafutie mwenye ako na 50,000.
maswara nyinyi.
Kani?
Sawa, kila mtu.
KCK.
Sawa sawa.
Pumba ama unataka kupiga rezi.
Eh.
Mimi naingia kidogo, si unazungusha kidogo alafu.
Eh. Naipiga tu bao tano alafu.
Mama leo atokei bana. Mama anatokanga hapo. Huyo. Habari yako? Salamu. Salimia vizuri.
Kwani
Umebeba ufunguo ya gari, wewe nisalimie vizuri ama?
si gari ni yangu, kwani ni yangu?
Okay, sasa nasema hivi.
Niambie unataka aje?
Unajua wewe ni size yangu.
Ai, mi si size yako. Wewe unaangalia tumbo yote unanionea wapi wewe? Unaniambia mi size yako. Mtu mkubwa mnaona hivi nitapeleka wapi?
Unajua mama. Okay, sikiza.
Hakuna cha kusikiliza, wacha niende kwenye nilikuwa naenda.
Sasa kazi yako ni kutembea na vijana tu, taki wasee size yako ama?
Sitaki wazee wa vijana ndio wako, ndio siku hizi ndio kusema.
Ndio kusema gani?
Mnakula mnajaza tumbo hivyo mtakaa na nani?
Si mimi ndio size yako, miaka inafuatana, inatoshana.
Miaka inatoshana lakini mwili toshani. Afadhali vijana.
Sasa mama, mtazidi kupenda vijana, mnaacha wasee wenzenu.
Kuongeza. Ya, kwani iko nini? Vijana ni wako.
Nyinyi ndio mnaharibu vijana wa wenyewe wewe mama wewe.
Nyinyi mmeshindwa na kazi.
Ah, baby.
Kazi yenu ni kukula na kulala.
Nikuulize vijana una
Miaka toto mama.
How are you?
I'm fine.
Hi, today I'm not well.
Who is this?
Imagine ati ananiambia ni karangu.
Ah, wazee mmeisha, mumeisha jamani.
Mtu amekula hii tumbo nani ataijazanga kweli?
Hii kwanza utajaza ngapi?
Hii mama huna adabu wewe.
Hii nataka migorogoro mbili.
Utembea.
Miaka toto mama.
Utembea na vijana, utembea na wasee wenzako wewe. Acha kutembea na
Kwa profesa hii migorogoro mbili kwanza.
Sisi twende kwenye tulikuwa tunaenda. Miaka toto mama.
Nini mbaya ndugu?
vijana, habari zenu bwana?
Ndio. Stress ya nini hii tumbo yote?
Unatoa mdomo tu hivi.
Eh.
Unajua?
Shida ni nini bro?
Shida ni moja.
Eh.
Vijana wanachukua bibi zetu. Vijana wanachukua bibi zetu.
Ah, wewe una bibi?
Mimi bwana mke mwenye nilikuwa naye tuliachana. Sasa natafuta mwingine, kuna mama nampenda anatokanga hapo.
Kwani unaona wanawake ukiwachana?
Kijana bwana ameweka yeye kwa mfuko, sio alitoka yeye. Hataki wazee kama mimi.
Unajua shida ni tumbo.
Sasa shida ni tumbo.
Shida ni tumbo. Sasa tumbo kubwa.
Wewe hii tumbo mwanamke gani atakukubali na hii tumbo?
Sasa kwa mkiwa na mimba wote kwa nyumba sasa mtakuwa mnafanya nini?
Bibi ako na mimba, wewe uko na mimba.
Wewe uko na mnafanya nini?
Watoto hawatakuwa na mimba sasa.
Mngeshauri vijana wenzenu. Mimi nawasaidia. Tumbo sio shida. Tumbo ni ile mimi mwenyewe nafanya kazi.
Kijana
Kuna kijana anatembea na mzungu.
Uipe michezo.
Ni huyo. Mshauri kijana mwenzenu tafadhali, anapotea.
Huyo mtoto ako na 18 years.
Anatembea na shushu bwana, miaka 45.
18.
Mimi mzee miaka 55.
18.
Ndio size yangu. Anatembea na kinaye. Mama umeharibika na vijana, mimi nakwambia.
Lakini labda wewe pia wewe upigi mstari mzuri.
upige mistari mzuri.
Unajua mama mzima, mama mzima.
Tuma sisi, tuma huyu.
Hakuna haja mama kusema ati wewe.
Huyu jamaa ukimpata huyu 200,000, 100,000.
Usemange ati wewe nakupenda au nini.
200,000 uko na ngapi?
Mwelezee tu mimi nakuhitaji.
Uko na ngapi?
Uko na ngapi?
Nataka kukusaidia.
Niko na 50 miaka.
Pesa.
Pesa.
Nataka kukusaidia. We want to help you.
Mtatoa hii kijana kwa mama. Wewe mama unajua ameshikana hivi.
Ata huyo. Unajua unaona tutafanyaje?
Mtatoa kwa huyu mama.
Huyu kijana Karash.
Fanya hivi. Kama mta
Karash. Karash.
kama wewe nimefurahi.
Alafu ona Karash alafu atakukubali kama kijana amekufa.
Huyu mama anakuwa wangu, huyu mama anakuwa wangu. Nampenda bwana. Si ndio? Ni sawa. Bora
Ah, sawa.
Kitu eh?
Eh.
Mnipe namba ya simu.
Ah, cash.
Namba natuma kwa simu.
Cash.
Inaweza kuumana bro, sasa tulituma pesa.
Cash.
Oh,
Cash.
Cash.
fanya hivi. Acha nikimbia pale kwa bank niwaletee pesa. Saa hii.
Basi tupate kwa nani?
Sawa. Huyu kijana mniwape pesa nimfanye kazi.
Karash.
Acha nikimbia pesa na leta saa hii.
Haya. Huyu mzee anakuanga.
Huyu mzee anakuanga aje?
Huyu pesa tutakula tu hizi pesa hapa.
Utakula pesa, kwani utaua mtu?
Utaua mtu kwa jua.
Amekosea nini?
Alete kwanza pesa mzuri.
Shida ni tumbo kubwa. Sasa tumbo iko mbele.
Eh, shida ni tumbo kubwa sasa nani atamkubali?
Nani na nani? Na makoti ya 1924.
Anakaa makoto anatembea hivi.
Nilikuwa tuna shilingi 15 kwa mfuliza.
15.
Kwa Fuliza.
Nataka nibaie lunch.
Nani? Asi usinana kule mama Kithee tunakula tunamwambia tuna pesa.
Eh, nilienda asubuhi akasema ataya kopesha.
Ah. Tunaenda.
Ameanza.
Ameanza. Si mimi ndio naenda piga lugha leo.
Ameanza. Labda.